Maiti tukazike. Kama nilivyowaambia, jiandaeni kwa ajili ya mazishi.
Kwa nini familia zingine zikitokea matatizo inakuwa hazina ushirikiano?
Nashindwa kuamini familia hii ya aina gani, maana sijaona vitu kama vile.
Ila tusikubaliane na yale. Tunachotakiwa tumsaidie mke wa marehemu.
Sasa tutamsaidiaje hali ya kuwa umejionea mwenyewe?
Mimi naona ili swala tulipeleke kwenye uongozi wa dini.
Hapo umeongea vizuri. Sasa cha kufanya, wewe rudi msibani, mimi ngoja niwafuate viongozi wa dini.
Basi sawa, sawa.
Kinyonga, shida ni nini mpaka sasa hivi? Sisi tupo hapa Kinyonga, tunasubiri hiyo gari tubebe mwili twende tukafanya taratibu za mazishi. Tuna mambo mengi ya kufanya Kinyonga. Kama tatizo ni pesa, wewe bwana tuambie sisi. Ina maana hapo mna gari nyingine? Sawa sawa Kinyonga, nimekuelewa, sawa sawa.
Vipi kaka?
Kinyonga anasema gari yake imepata pancha. Tena matairi yote manne.
Kwa tunafanyaje?
Na pia nilimwambia kwamba angalia gari nyingine, anasema eti pesa tulikuwa nayo ni ndogo. Sasa hapa cha kufanya hapa cha kufanya. Dada, kama nilivyokuelekeza pale mwanzo, hatuna muda wa kuchelewa.
Tunatakiwa tufanye jambo letu tulimalize kwa wakati. Sio, unanielewa vizuri?
Kwa bahati sana shehe. Hawa ndo ndugu wa marehemu. Hawa ndo wanataka kubeba maiti.
Assalamu alaikum. Mtihani huu. Mke wa marehemu yuko wapi?
Yupo sitting room hapo.
Ngoja nimuone kidogo.
Kwani wewe kijana unataka nini sisi hapa? Eh? Mbona unapenda kutufuatafuata sisi wewe? Hivi wewe unamjua zaidi ya marehemu kuliko sisi? Sasa kama umjui, kwa nini unapenda kutufuatafuata? Ah, umemleta huyu kama nani?
Shehe.
Eh?
Ndugu wa marehemu, nimejaribu kumdadisi kidogo mke wa marehemu. Kuna vitu ameniambia. Mumewe alimwambia kabla hajafariki, atakapofariki taratibu za mazishi azisimamie mkewe na watu wa dini. Huo ndio usia ambao marehemu kamwachia mkewe. Kwa hiyo basi, naombeni tushirikiane kwa hili ili tumstiri mwenzetu.
Sikiza ustazi. Sisi hapa tupo kwa sababu ya dini. Sisi hapa tupo kwa ajili ya mila na desturi ya ukoo wetu. Hivyo unapozungumza habari za dini dini, sisi tunashindwa kukuelewa. Au unasemaje dada yangu? Tunashindwa kukuelewa. Hivyo basi cha msingi, tunakuomba tuache tuingie humo ndani tukafanye taratibu za mazishi ya ndugu yetu. Bas, full stop.
Hapana. Ndugu zangu, tusifikie huko. Lazima tuangalie maandiko yanasemaje.
Hebu sikiliza bwana Shehe, sikiliza. Huku kuna kuendea tutavunjiana heshima sasa hivi. Wa maangu na kwa pia tutavunjiana heshima sasa hivi. Unapozungumza habari ya dini, hapa dini haihusiki. Hapa kinachohusika ni mila na desturi ya ukoo wetu.
Kaka, nishamaliza kazi, tuondoke.
Bahati yako wewe Shehe.
Allahu Akbar.
Mimi nakwambia bahati yako.
Tuondoke kaka.
Ah, ni wana ndugu wa marehemu kweli?
Hawa ndugu zake.
Mtihani. Pole sana. Pia tu nikuombe, acha kulia. Kazi ya Mungu haina makosa. Na kila jambo atakalolipanga basi lazima litimie. Baada ya vijana kuondoka, nichukue tu fursa hii kama shehe kutaka kujua mwili wa marehemu uko wapi na kuuandaa vizuri kwa ajili ya mazishi.
Mwili uko ndani.
Upo kule?
Ndio.
Mbona mwili haupo?
Haupo. Shehe, nahitaji msaada wako.
Mume wangu aliniachia usia. Akizikwa mbali na nyumba yake atakuwa na radhi. Naomba utumie karama zako nimzike mume wangu. Naomba unisaidie ustazi.